Hawa ndio wale akiamka umeondoka umeenda, nyumba ulivyoacha ndio hivyo hivyo. Unakuta nyumba chafu mpaka akisikia sasa kuna wageni wanakuja ndio ataka
Mm. Eh.
Anafanya usafi.
kusafiwe kaukuika hivi. Mwingine sasa afadhali hata huyu ambaye anaweza kaamua kuweka kwa sababu wageni wanakuja, mwingine ndio hivyo hivyo.
Mm.
Ulivyomwacha ndio utakuta hivyo hivyo. Kama ni pampa za watoto huko, kama ni vitenge vyake, nguo ziko pale, nyumba haijafagiliwa, mavyombo uliacha kwenye sinki utakuta hapo.
Mm. Mm.
Mwanaume unarudi nyumbani, unaingia chumbani, kitanda hakijatandikwa, yani vurugu vurugu, yeye hajali, yuko busy na mambo mengine. Unasema unasema, lakini makuzi yake alivyokulia kujali, yani haoni, anaona yeye anaona sawa sawa.
Mm.
Sasa ukiwa na mwanamke wa namna hii na tayari mko kwenye ndoa, unampenda ama ni mchumbako, wala hata usipate naye shida, wewe ni kumtafutia mfanyakazi, mweke hapo, tasafisha.
Mm.
Kwa sababu huwezi kumhukumu hicho akasema bwana ni mwache, ana mazuri yake, anaweza kuwa na mazuri yake.
Mm.
Sasa kwa haya mapungufu machache, wewe chukua yale mazuri haya, mweke mfanyakazi atafanya hizo kazi.
Mm. Mm. Lakini sasa wapo ambao wamepewa nafasi hiyo pengine ya kutafutiwa wafanyakazi ambao wanaweza kuwasaidia kwenye kazi ndogo ndogo. Lakini hao sasa ndo wanabweteka kabisa. Yaani unakuta kuna mtu hata kumwandalia chakula huyo mpenzi wake hawezi, anasubiria dada atafanya.
Mume wake.
Si ndio tabia yake sasa?
Kutoa chakula dada atafanya, kufua sijui nguo mpaka za ndani za mpenzi wake yeye dada atafanya, kwa sababu tayari anaamini anamlipa yule, kitu ambacho kibinadamu kinaweza kuwa kawaida, lakini kwa kuwa tayari wewe umeingia kwenye ndoa na huyo mtu ama umeingia kwenye mahusiano na huyo mtu, kumwachia majukumu yote mfanyakazi, mtu ambaye anakusaidia, sidhani kama iko sawa.
Ndio tabia yake, hawezi kubadilika.
Hawa dustbin wife wanaenda mbali zaidi mpaka miili yao, mwingine mpaka mwili wake mwenyewe kusafisha na kuwa
Mm. Mm.
Kwa mchafu.
shida, mpaka hata nguo zake za ndani unaweza kuzikuta tu analundika tu, ana nguo nyingi, basi mwezi mzima ziko za mwezi mzima anaziweka huko. Mwingine mpaka hata zile unasema nini, taulo za
Mm.
Za kike.
kujihifadhi kwenye za kike pia unaweza kukuta anaziweka ovyo ovyo.
Mm.
Kitanda chake, shuka yake unaweza kukuta mpaka shuka inawasha, mume analalamika bwana, yeye wala hata hajali. Asili yake ni hivyo.
Lakini mume anaweza akambadilisha pia.
Mume anaweza akambadilisha kwa kuzungumza naye kwa busara na kumwekea mtu wa kumsaidia, lakini pia kusikiliza heartbeat, kupata maneno kama haya taratibu
Eh.
Mm.
inakwenda, kwa sababu lengo sio kumwacha mtu kutokana na mapungufu yake. Kila mtu ana mapungufu yake, lakini wawili mnapokutana pale ambapo pamepungua, wewe ndio unajazia, unaona. Lakini tunaeleza ili kutoa tahadhari ujue, maana mwingine anaweza akamkuta leo yuko vile.
Mm. Mm.